Ninaitwa Mchungaji Mwambelo, ni mchungaji wa kanisa la Kipentekosti, niko hapa Kiwira na ni mtumishi wa Mungu. Ninataka nizungumzie kidogo sakata la Mchungaji Msigwa kuhusu kuhama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenda CCM. Kikatiba ana haki ya kuhama, ana haki ya kuishi katika chama chochote na kukitumikia chama chochote. Ni mtumishi wa Mungu kabisa, wala si kwamba labda wanavyosema Mchungaji Msigwa kama mchungaji wanafikiri amejibambikiza uchungaji. Hapana, ni mchungaji ambaye ni mpakwa mafuta wa Mungu. Lakini iko mitazamo, watu wamezungumza tofauti tofauti, lakini na mimi na mtazamo wangu pia. Mimi sistushwi na Mchungaji Msigwa kuhama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ninastushwa na zile kauli anazozungumza. Ninastushwa na zile kauli anazozungumza. Yeye kama mchungaji aitakiwa awaelekeze wananchi na aonyeshe dira ya uongozi, na kama mtumishi wa Mungu. Ninavyoondoka mimi kutoka Chama cha Mapinduzi kama mtumishi wa Mungu kwenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo, labda nina haki ya kikatiba, kwa sababu siasa na dini vinashabiana. Siasa na dini vinashabiana, wote wapo kwa ajili ya kuwatetea wananchi wake. Mmoja anatetea wananchi wake dhidi ya shetani ili wakauone ufalme wa Mungu. Mmoja anatetea wananchi wake kupitia jukwaa la siasa au madhabahu ya kisiasa ili wananchi wake wasikandamizwe. Kwa hiyo wote ni watetezi. Sasa Mchungaji Msigwa anavyoondoka ndani ya chama hicho kilichomlea kwa takribani zaidi ya miaka 15 mpaka miaka 20, Mchungaji Msigwa amekuja ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwa kijana, na wao ndio wamemfundisha nini maana ya uongozi. Ameshika ubunge miaka 10, amekuwepo mahali pale. Chadema imempa heshima, imempa kufahamika, na amekuwa mwenyekiti wa kanda takriban miaka 10. Sasa kinachonishangaza kwa mchungaji ni kwamba anavyoondoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwanza kukisema vibaya chama ambacho kimemlea na kukisukuza chama kile ambacho kingine cha CCM anachoenda. Mimi nasema kama mchungaji, vyote ni vyama, lakini alitakiwa aseme mazuri ya Chadema, aseme na mazuri ya CCM, aseme madhaifu ya Chadema na aseme kwa nini ametoka Chadema, ni mazuri gani ameyaona kwenda CCM. Lakini ajenda ya nchi hii sio Mbowe, sio Mbowe. Sasa tunaona kama amepotea kwenye maadili ya kimungu, amepotea kwenye maadili ya kimungu. Maana Biblia inasema watu hupotea pasipokuwa na maono. Tunaona kama hana maono kama aliyokuwa mara ya kwanza kwa ajili ya kuitetea taifa. Hata kana anaona kwamba labda mama anasema vizuri, tulitegemea aseme na hama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kuwa Mama Samia Suluhu anafanya vizuri, kwa hiyo nimeamua nimuunge mkono. Lakini ajenda ya taifa hili sio Mbowe, sio Mbowe. Na niseme tu mwandishi wa habari kwamba sisi ajenda ya taifa hili sio Mbowe, wala ajenda ya Chadema sio Mbowe. Ajenda ya Chadema ni kuhakikisha wananchi wake wanaishi maisha ya ustawi ambayo yapo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano, kama ninavyosema kwamba lengo la serikali ni ustawi kwa wananchi wake, kuwapatia maendeleo, kuwapatia maisha bora ili waishi kulingana na rasilimali za nchi tulizonazo. Sasa nitegemea mtu ambaye anajenga hoja kule bungeni anavyohama aseme kwamba serikali hii ya awamu labda ya sita imenishawishi kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Sasa anavyoondoka na kuanza kumsema Mbowe ambaye amemlea kwa muda mrefu, sisi tunaona kwamba kama mtumishi wa Mungu iko hekima ambayo imekosekana kwake, tunahitaji tuombe ili hekima ile imrudie ya Mwenyezi Mungu. Ni hayo tu mheshimiwa.
Maybe kushindwa kwa uchaguzi wa upande wa kanda ya Nyasa kumepelekea Msigwa kuweza kuhama.
Hiyo ni sababu mojawapo, na watu wanamtafsiri hivyo na mimi namtafsiri hivyo kwamba imekuweje uchaguzi ule ameshindwa kwa kura mbili. Kwa sababu ya kushindwa ndani ya chama. Haya mambo hatukuyaona kabla hajashindwa. Ameshindwa, anatangaza kuondoka. Sasa kuna historia kwamba alitoka mbali, alikuwa Chama cha Mapinduzi akaondoka akaenda NCCR Mageuzi, akatoka NCCR Mageuzi akaja Chadema, Alivyoshindwa huko NCCR Mageuzi akaenda Chadema, sasa ameshindwa anarudi CCM. Watu wanafuatilia historia yake kwamba ni mtu asiyekuwa na msimamo. Si jambo zuri kwa mtumishi wa Mungu kutokubali. Biblia inasema kula hukomesha mashindano, na kama kula inakomesha mashindano, wanachama ndio waliamua kwamba yeye ameongoza kwa miaka 10, ajaribu na mwingine ambaye ni Joseph Mbilinyi ambao wanamuita Sugu. Kwa hiyo yeye asijione ni bora kuliko wanachama wengine, asijione yeye ni bora kuliko Sugu. Wanachama ndio walisema kwa sasa sisi ndio tuliokupa miaka 10, lakini kwa sasa Sugu ni bora kuliko wewe. Kwa hiyo yako mengi ambayo waliyaona, lakini sababu moja wapo kwa nini asihame kabla ya uchaguzi? Wakati wa uchaguzi ndio nahama, na ajenda yake kubwa ambayo inatustusha ni kuhusu Mheshimiwa Mbowe. Mheshimiwa Mbowe hapitwi bila kupingwa, anapitwa kwa kupigiwa kura. Kila wakati uchaguzi unafanyika, yeye alikuwa mjumbe wa kamati kuu, anajua haya kwamba Mheshimiwa Mbowe anapita akishindanishwa na watu wengine na anashinda kwa kura, hashindi kama mtu wa viti maalum, hapana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwa umma wa Tanzania, niseme kwa watumishi wenzangu ambao tuko kwenye siasa kwamba tunachotakiwa ni kuliombea taifa letu kwanza kuwa na amani na kuombea vyama vya siasa viwe na uadilifu na mwelekeo wa kwenda kuwatetea wananchi, sio kutafuta maslahi yetu kwa ajili ya tumbo. Rais akifanya vizuri tuseme amefanya vizuri, akifanya vibaya tukosoe kwa staa kusema rais amefanya vibaya, lakini tusiseme tutumie mwanya huo kwa ajili ya kumsifia rais ili tujipatie chakula cha kila siku. Si jambo jema kwa mtumishi na halina maana. Kwa hiyo mimi ndio hayo maoni yangu, ni muombe tu atafakari upya, kama anaweza kuomba msamaha aombe msamaha, kuliko akasema nitazunguka nchi nzima, mimi nitasema ubaya wa Mbowe. Sasa yeye ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ajue kwamba ni mwanasiasa, lakini upande wa pili amevaa kofia ya Mungu. Anahitaji kuwaombea viongozi wote waliopo katika nchi, au wa Chama cha Mapinduzi au wa Chadema, akivaa kofia ya uchungaji awaombee ili amani itamaraki. Kwa hiyo mimi niseme nimuombee rehema kwa Mungu. Yapo aliyokengeuka kama mwanadamu, hakujiona, alikuwa na hasira, jaziba ilimjaa. Nimuombee rehema kwa Mungu, Mungu amsamee, amrudishe kwenye hekima yake na kwenye sura ya Msigwa tunaijua, ambaye ni hodari na shupavu katika siasa na mstahimilivu. Asante sana.
Okay, labda tuzungumzie kuhusiana na moja kati ya kauli ambayo alikuwa ameizungumza mchungaji Peter Msigwa kwamba Chadema ni SACCOS. Labda hili wewe kama mmoja kati ya wanachama wa Chadema unalizungumziaje?
Chadema sio SACCOS, ni taasisi. Hayo ndio naosema amekengeuka. Ni taasisi kwa sababu hata waanzilishi wa Chadema watu walikuwa wanasema ni chama cha ukanda wa kaskazini. Sisi tulikataa kwa sababu waanzilishi wa chama hiki kwa historia, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mmojawapo ni Mnyakyusa, alikuwa anaitwa Brown Ngururupi. Sasa huyu Ngururupi ni Mnyakyusa, alikuwa anatokea wilaya ya Rungwe, na yupo muasisi mmojawapo alikuwa anaitwa Mary Kabigi, na ndio mbunge wa kwanza wa viti maalum wa vyama vya upinzani, alikuwa anatokea jimbo la Rungwe. Sasa watu wanasema kwamba chama hiki ni cha watu wa kaskazini, wamesahau mbunge wa kwanza wa viti maalum alitokea wilaya ya Rungwe, anaitwa Mary Kabigi, eneo la Makandana, kata ya Makandana, wilayani Rungwe na jimbo la Rungwe. Wamesahau jambo hilo. Sasa leo ukisema SACCOS, kama SACCOS imekuweje? Kama unasema chama hiki cha kaskazini na ni SACCOS, imekuweje mbunge wa kwanza atokee jimbo hili la Rungwe? Wewe mwenyewe ni shahidi. Yaani ngazi ya msingi, ngazi ya tawi, kata, jimbo, wilaya, mkoa, kanda mpaka taifa. Sasa hata anavyosema Chadema ni SACCOS, wanaompitisha Mheshimiwa Mbowe ni mkutano mkuu ambao ni majimbo yote ya Tanzania na wilaya zote na mikoa yote ndio wanampitisha, na Mbowe hapiti tu kwamba hapigwi kula. Sasa hii taasisi ya ili neno la kusema Chadema ni SACCOS, mimi nafikiri Waswahili wanasema mfamaji haachi kutapatapa. Niwakumbushe tu wa Tanzania kwamba mmojawapo wa waasisi wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo, mmojawapo wa waasisi alikuwa ni Mnyakyusa wa Mbeya. Walikuwa Wanyakyusa wawili, ambayo mmoja anaitwa Brown Ngururupi na mmoja anaitwa Mary Kabigi, na ndio mbunge wa kwanza wa viti maalum wa upinzani alitokea wilayani Rungwe. Mary Kabigi alikuwa anatokea kata ya Makandana, jimbo la Rungwe na wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya. Sasa kama ingekuwa ni SACCOS, huyo mbunge wa kwanza si angetokea kaskazini? Maana wenzetu wanasema hii ni SACCOS ya watu wa kaskazini. Lakini wewe unaona leo Mbeya ina nguvu kuliko hata kanda kaskazini.
Ina nguvu kuliko Arusha, ina nguvu kuliko Kilimanjaro. Kama ikiwa SACCOS singejijenga upande mmoja. Hii ni taasisi, na ndio maana kuna uongozi kuanzia kwenye mashina kwa maana ya msingi mpaka taifa. Kwa hiyo hii ni kauli tu ya upotoshaji na ni kauli ya mfamaji ambaye haachi kutapatapa. Hilo si kweli, na kama unavyojua nataka nizungumze kwamba hii ni taasisi wala sio SACCOS kama anavyosema. Na ndio maana nasimamisha viongozi kuanzia misingi, kwa maana wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali za mitaa wote, madiwani pamoja na wabunge pamoja na rais. Ni mchakato ambao unafanyika ndani ya chama, hamui mtu mmoja. Sisi ni wakomavu. Msigwa hawezi akawa bora kuliko Chadema, wala Mbowe sio bora kuliko Chadema, wala mtu yoyote Tundu Lissu sio bora kuliko Chadema, wala Sugu sio bora kuliko Chadema. Kwa hiyo narudia tena, Msigwa sio bora kuliko Chadema. Chadema ndio bora kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo wanachama wasiteteleke, sisi tunapika viongozi. Hiki ni chungu cha kupika viongozi, na Mheshimiwa Mbowe yupo pale kamati kuu ili kuhakikisha anatengeneza structure na mwelekeo wa chama. Kama leo Msigwa ameondoka mmoja, Msigwa mmoja, tutatengeneza watu wanaofanana na Msigwa 10. Chadema tuna uwezo na tuna nia na mambo hayo tunayaweza. Hata wakina Halima Mdee hawa tuliwachukua toka vyuo vikuu, nani alikuwa anawajua? Leo walikuwa ni tishio katika taifa hili. Wakina John Heche tumewachukua akiwa vyuo vikuu, alianzia kwenye baraza la vijana. Leo John Heche ni tishio katika taifa hili. Tumewachukua wote, hata katibu mkuu aliyopo John Mnyika tulimchukua akiwa chuo kikuu, akiwa kwenye Chadema Student Organization Chaso, tukamtengeneza. Kwa hiyo nataka niseme hii ni taasisi na ni chungu cha kupikia viongozi. Tutapika viongozi, tutapika viara mahiri, vijana mahiri watakaosaidia taifa hili. Waje CCM wasajili kwenye timu ya wachezaji bora ambao wako strong. Sisi hatukatai. Waje wasajili, lakini wanavyoondoka waondoke kwa adabu, kwa sababu sisi ndio tunaowatengeneza. Asante vijana, wasiteteleke, tutaleta kina Msigwa 100 zaidi ya Msigwa mmoja anayeondoka ndani ya chama.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.